Kwenye hii dunia kuna watu wanapitia mambo mengi magumu, licha ya kufanya jitihada za kujikwamua, lakini hushindikana na mwishowe humwachia Mungu tu. Huyu ni Hassan Matovu mwenye umri wa miaka 47 kutokea Uganda. Kitaaluma ni mhandisi wa majengo. Siku moja alipokuwa kazini, alipata maono yaliyosema kuwa kuna lori litapata ajali sehemu wanayofanyia kazi na kusababisha maafa makubwa. Aliwaambia wafanyakazi wenzake kuwa amepata maono ajali itatokea katika eneo lao la kazi. Wakapuuzia na kudhani kuwa ni uzushi tu. Hasani aliendelea kupata maono katika maisha yake na kuwaambia walio karibu naye. Siku moja alienda nyumbani kwa rafiki yake. Baada ya mazungumzo yao, akamweleza kuwa anatakiwa amwage petroli pembezoni mwa banda la kufugia sungura, kwani siku sio nyingi siafu watawavamia sungura na kuwaua. Rafiki yake alikaidi na kuhisi ni maneno tu na hakitatokea kitu chochote. Ulipofika usiku, siafu waliwavamia sungura na kuwaua wote kwa mpigo. Mwaka 2007 siku ya Jumamosi, walihitaji simenti kwa ajili ya ujenzi. Kama kawaida, lori likaleta mzigo. Kwa bahati mbaya, yale maono yalitimia na kupelekea watu wengi kupoteza maisha. Hasani alipata madhara makubwa yaliyomfanya kushindwa kutembea, kwani miguu yake iliharibika kabisa na watu wengi walidhani atafariki, na aliuguzwa kwa muda mrefu sana bila ya kupata nafuu. Na hapo ndipo mkewe alipomkimbia kwa ajili ya ugumu wa maisha. Siku moja alipokuwa kitandani amelala, aliona mwanga mkali ukimpiga usoni, kisha akasikia sauti ikimuita mara tatu na kusema, mimi ni Mungu, nitakuponya na utautangazia ulimwengu ukuu wa kazi yangu. Hasani aliogopa sana na kuziba uso wake kwa mikono. Sauti ikamwamuru atoe mikono yake. Alipoitoa akaona mwili uliokufa. Sauti hiyo ikamweleza tena kuwa kama hatotii basi hiko ndicho kitakachomtokea. Hassan aliandika kila alichoambiwa na kuamuriwa aende kanisani, mahali ambapo atapata uponyaji. Akaenda kanisani akiwa ameketi kwenye wheelchair. Akasikia sauti ikimwamuru anyanyuke. Alipojaribu hakuamini macho yake. Baada ya kukaa kitandani kwa miaka 7, hatimaye anaweza kutembea tena. Basi tangu siku hiyo Hassan aliishi kanisani, na huo ndio ukawa mwanzo mpya wa maisha yake. Akabatizwa na kuanza kutangaza neno la Mungu, na hata mkewe aliyemkimbia alirudiana naye.
Na hili unalifahamu?